Salvatore Segwenda. Karibuni sana katika taarifa hii ya umma iliyoandaliwa na kampuni ya IPTL na kuwasilishwa na mwanasheria msomi wa kampuni ndugu Leonard Tungaraza Manyama. Matumaini yetu baada ya taarifa hii kwa umma, Tanzania itaelewa ukweli juu ya kampuni ya IPTL na mambo yote yanayoendelea nyuma yake. Karibu sana ndugu yangu wakili msomi Leonard Tungaraza Manyama uweze kutoa tamko kwa umma.
Ndugu zangu wanahabari, habarini za mchana. Karibuni. Kama alivyotangulia ndugu Robert, naitwa ndugu Leonard Manyama, ni mwanasheria wa kampuni ya kufufua umeme na kuzalisha umeme ya Independent Power Solution Tanzania Limited, kwa kifupi IPTL. Leo tumewaiteni kwa niaba ya uongozi wa kampuni kwa ajili ya kutoa tamko na ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali yanayohusu kampuni ya IPTL, hasa kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikiandikwa na gazeti la Mwanahalisi na mwandishi akiwa ndugu Saidi Kubenea akiandika taarifa mbalimbali za uongo, za uzushi, za uzandiki zinazopotosha umma, lakini pia zenye lengo la kuchafua kampuni ya IPTL na mwanahisa wa IPTL kampuni ya Pan African Power Solution Tanzania Limited PAP, PAP kwa kifupi, lakini pia na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti mtendaji wa kampuni ya IPTL ndugu Arbinder Singh Sethi. Kwa hiyo leo tunapenda kutoa ufafanuzi kwa umma ili uweze kuelewa, usiaache yale ambayo yanaandika Bwana Saidi Kubenea kwenye gazeti lake la Mwanahalisi ya kupotosha umma. Ndugu zangu, naomba kusoma taarifa hii na kutolea ufafanuzi baadhi ya maeneo. Kampuni ya Independent Power Tanzania Limited IPTL ni kampuni ya Kitanzania, yani local company, iliyosajiliwa nchini mwaka 1995. Kampuni hii ilianzishwa kwa ajili ya kuzalisha umeme wa megawati 100 na kuiuzia TANESCO. Ili kufanikisha lengo hili la kuzalisha umeme, kampuni hii ya IPTL ilisaini mikataba mitatu na shirika la umeme Tanzania, yani TANESCO, pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba hiyo ni mkataba wa kununua umeme, the Power Purchase Agreement, ambao kwa kifupi tunaita PPA wa mwaka 1995, lakini pia na mkataba wa utekelezaji, the Implementation Agreement wa mwaka 1995 na mkataba wa dhamana ya serikali, the Government Sovereign Guarantee wa mwaka 1995. Kwa mujibu wa mikataba hiyo, TANESCO ilitakiwa kununua umeme wote unaozalishwa na mitambo ya IPTL iliyopo Tegeta, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, na kulipa malipo mbalimbali ikiwemo capacity charges pamoja na energy charges au tariffs. Pia serikali ilitakiwa kuhakikisha kuwa kama TANESCO inashindwa kulipa malipo hayo, basi serikali inalipa na kuhakikisha kuwa leseni zote na vibali vyote vinavyohitajika ili IPTL izalishe umeme vinapatikana bila kikwazo chochote. Huo ulikuwa ni wajibu mkubwa wa serikali kwenye implementation agreement na government sovereign guarantee. Mnamo mwaka 1997 IPTL ilikopa fedha za ujenzi wa mitambo ya IPTL kutoka benki nne za nchini Malaysia, yaani Benki Bumiputra Malaysia Berhad, Sime Bank Berhad, BBMB International Bank L Limited na Sime International Bank L Limited, zote za nchini Malaysia. Mikataba hiyo ya kununua umeme ilikuwa ya muda wa miaka 20 kuanzia tarehe ambapo IPTL itaanza kuzalisha umeme na kuuza TANESCO, ambapo mikataba hiyo ilianza rasmi tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2002, na hivyo mikataba hiyo ilitakiwa kuisha rasmi tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, kuanzia mwaka 2002 Hadi mwaka 2006 IPTL ilitimiza wajibu wake wa kuzalisha umeme na kuiuzia kampuni yetu ya umeme na shirika letu la umeme Tanzania TANESCO, na TANESCO ilinunua umeme na kulipa malipo yote bila mgogoro wowote. Ilipofika mwaka 2006, TANESCO ilianzisha mgogoro juu ya malipo ya capacity charges, na hivyo pande hizi mbili zilikubaliana kufungua akaunti maalum ambapo fedha zote za malipo ya capacity charges ziliwekwa humo na mkataba maalum ulisainiwa ambapo akaunti hiyo ilifunguliwa Benki Kuu ya Tanzania. Akaunti hiyo ilijulikana kwa jina maarufu la Tegeta Escrow Account. Fedha hizo zilitakiwa kuwekwa kwenye hiyo akaunti hadi hapo pande mbili katika mkataba zitakapoafikiana. Mnamo mwaka 2013 na mwanzoni mwa mwaka 2014, fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow zililipwa kwa kampuni ya IPTL mara baada ya kuthibitika kuwa fedha hizo ni mali ya IPTL kwa mujibu wa mkataba wa kununua umeme, the Power Purchase Agreement. Hata mara baada ya kulipwa kwa fedha zilizokuwa kwenye akaunti ya Tegeta Escrow, IPTL iliendelea kuzalisha umeme na kuiuzia TANESCO hadi mwaka 2018 ambapo serikali ya awamu ya tano chini ya utawala wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli ulipokiuka mikataba ya kununua umeme na kukataa kuuisha leseni ya IPTL ya kuzalisha umeme. Ndugu wanahabari, upotoshaji unaoandikwa kwenye gazeti la Mwanahalisi. IPTL pamoja na kampuni zote tanzu au shareholding company za IPTL zinasikitishwa sana na habari za uongo na upotoshaji na za uzandiki na za upande mmoja, ni balanced stories, zinazoandikwa na ndugu Saidi Kubenea kwenye gazeti la Mwanahalisi kuhusu IPTL, kampuni ya Pan Africa Power Solution Tanzania Limited PAP, ambayo ni mwanahisa wa IPTL Shareholding Company, na mkurugenzi na mwenyekiti mtendaji wa IPTL ndugu Arbinder Singh Seth. Gazeti la Mwanahalisi ambalo linaandikwa na kampuni ya Hali Halisi Publishers Limited chini ya mkurugenzi wake ndugu Saidi Kubenea limekuwa likiandika habari za uongo, uzushi, uzandiki, uchonganishi na zinazochafua IPTL, zinaichafua PAP, PAP na ndugu Seth. Kwa mfano, ndugu wanahabari, mnamo tarehe 18 mwezi wa 4 gazeti la Mwanahalisi liliandika habari yenye kichwa cha habari Deal IPTL laiva, nyaraka za nyofolewa kumbeba Singasinga, sasa kuchotewa zaidi ya trilioni 1.8. Na ndani ya habari hiyo waliandika habari za uongo na uchonganishi kuhusu IPTL. Nitakuonyesheni gazeti lenyewe la Mwanahalisi na kichwa cha habari hichi hapo, na kuweka picha ya ndugu Arbinder Singh Seth. Habari zilizoandikwa humu ni habari za uongo, uchonganishi na zinazopia ichafua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2024 gazeti la Mwanahalisi liliandika habari nyingine yenye kichwa cha habari kinachosema IPTL rushwa tupu, siri za kutaka kumlipa mabilioni mengine Singasinga za iva. Nitakuonyesheni kipande cha gazeti husika ili muone namna ambavyo kampuni hii imekuwa ikiendelea kuandika habari za kuchafua kampuni ya IPTL. Iliandika gazeti hili, anasema IPTL rushwa tupu, siri za kutaka kumlipa mabilioni mengine Singasinga za iva. Ilikuwa ni gazeti lake la tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2024 na magazeti mengine mengi ambayo yameandika taarifa nyingi na za uongo. Kutokana na gazeti la Mwanahalisi kuendelea kuandika habari za uongo na zinazochafua kampuni ya IPTL, IPTL kupitia kampuni ya mawakili ya Smile Stars Attorneys Advocates ya jijini Dar es Salaam imewaandikia wamiliki wa gazeti la Mwanahalisi na ndugu Saidi Kubenea barua ya kuwataka kuomba radhi kwa IPTL na kwa umma wa Tanzania juu ya kuandika habari za upotoshaji na kukanusha habari hizo na kulipa fidia ya bilioni 5 fedha za Kitanzania Na wasipotekeleza maagizo hayo ndani ya siku 7 ambazo zinaisha tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani ndugu Saed Kubenea pamoja na gazeti lake la Mwanahalisi na mhariri mkuu wa gazeti hilo. Barua hii hapa imeshafika na imepokelewa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024, na tumewapa siku 7. Wasipokanusha taarifa za uongo na za uzushi juu ya IPTL, juu ya bwana Harbinder Singh Sethi na kuchafua serikali na mamlaka mbalimbali za nchi, tutawafikisha mahakamani kwa kesi ya defamation. Ndugu wanahabari, gazeti la Mwanahalisi limekuwa likiandika habari za uongo na kuichafua IPTL na PAP na ndugu Sethi juu ya hoja au mambo yafuatayo. Moja, limekuwa likiandika juu ya ununuzi wa hisa za kampuni ya Mecma Corporation na VIP Engineering and Marketing Limited ambao walikuwa wanahisa wa awali wa kampuni ya IPTL. Lakini pia juu ya uamuzi wa mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya uwekezaji ICSID au ICSID. Lakini pia imekuwa ikiandika juu ya makubaliano ya kukiri makosa, the plea bargaining agreement, kati ya DPP na bwana Harbinder Singh Sethi. Lakini pia imekuwa ikiandika na kupotosha juu ya uamuzi wa mahakama ya rufaa ya Tanzania katika shauri la maombi ya marejeo namba 190 la mwaka 2013 na umiliki wa IPTL. Na mwisho imekuwa ikiandika taarifa za kupotosha juu ya malipo ya fedha za Kitanzania trilioni 1.8. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, IPTL tunaamini kuwa ukiacha uongo uendelee kusemwa na kuandikwa bila wahusika kukanusha au kutolea ufafanuzi, basi watu wataamini kuwa ni ukweli. Unapouacha uongo uendelee, uongo unaandikwa na wahusika watolee ufafanuzi au hawaukanushi, umma wa Tanzania utaamini ya kwamba upotoshaji huo na uongo huo ni ukweli. Sisi kama kampuni ya IPTL hatuko tayari kumuona mtu yoyote au taasisi yoyote inaandika, tutachukua hatua dhidi ya wote watakaoendelea kuandika habari za uongo na upotoshaji. Wanahabari, ninaomba nitolee ufafanuzi baadhi ya hoja ambazo ndugu Saed Kubenea amekuwa akiziandika kwenye gazeti lake la Mwanahalisi. Moja ni juu ya ununuzi wa hisa za Mecma Corporation Malaysia Berhad na kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited iliyokuwa chini ya mkurugenzi wake mtendaji Bwana James Rugemalila. Ndugu wanahabari, wakati kampuni ya IPTL inasajiliwa nchini ilikuwa na wanahisa wakubwa wawili. Mecma Corporation Malaysia Berhad, hii ni kampuni iliyosajiliwa nchini Malaysia ambayo ilikuwa na hisa 7, na kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited ni kampuni ya wazawa iliyokuwa na hisa 3. Mwaka 2011 kampuni ya PAP ilinunua hisa 7 za Mecma, ambapo hatua zote za kisheria zilifuatwa na kodi ya serikali ikalipwa, na hivyo wakala wa usajili wa makampuni yani BRELA akaisajili kampuni ya PAP kama mmiliki wa hisa 7 zilizokuwa zinamilikiwa na Mecma, na hivyo kufanya wanahisa kuwa wawili, PAP hisa 7 pamoja na VIP Engineering hisa 3. Ilipofika mwaka 2013 kampuni ya VIP Engineering chini ya mkurugenzi wake Bwana James Rugemalila waliingia makubaliano mengine na kampuni ya PAP na kuamua kuuza hisa zake 3 ndani ya IPTL, na hisa hizo zilinunuliwa na kampuni ya PAP na kulipa kodi na taratibu zote za kisheria zilifuatwa, na hivyo msajili wa makampuni yani BRELA akazisajili hisa 3 za VIP kuwa zinamilikiwa na. Ndugu wanahabari, baada ya kununuliwa kwa hisa za Mecma na kampuni ya PAP, IPTL ilitoa hisa zake kwa makampuni mengine ikiwemo Eurasia Holding Limited hisa 1, kampuni ya High Tide Trade Limited hisa 1, na pia kampuni ya Karenga PTY Limited hisa 150,000. Gazeti la Mwanahalisi linaandika kuwa hisa za Mecma zilizokuwa zinamilikiwa na Mecma kwa sasa ni hisa halali za benki ya Standard Chartered ya Hong Kong, jambo ambalo si la kweli. Imekuwa ikiandika habari zilizokuwa zinamilikiwa na kampuni ya Mecma ni hisa halali za benki ya Standard Chartered ya Hong Kong na si mali ya PAP, jambo ambalo si la kweli. Ndugu wanahabari ya IPTL, tunapenda kusisitiza kwamba benki ya Standard Chartered ya Hong Kong Si mwanahisa wa IPTL na wala hana haki yoyote juu ya IPTL na mali za IPTL. Tunaomba kusisitiza hilo na umma wa Tanzania ujue. Pia kampuni ya VIP Engineering and Marketing Limited iliyokuwa chini ya mzee James Rugemalira haina hisa yoyote ndani ya IPTL, na hivyo mzee Rugemalira si mwanahisa wala mkurugenzi wa IPTL. Saidi Kubenea amekuwa akiandika habari za kupotosha ya kwamba IPTL ni mali ya Mecma na Standard Chartered pamoja na kampuni ya VIP Engineering, jambo ambalo si la kweli. Kuna baadhi ya watu, ndugu wanahabari, walijitokeza wakafungua kesi mbalimbali katika mahakama kuu, ikiwemo mahakama kuu kitengo cha biashara Dar es Salaam na mahakama kuu tunaita Main Registry Dar es Salaam, wakidai kuwa wao ni wawakilishi wa kampuni ya Mecma na kufungua kesi mbalimbali katika mahakama kuu ya Tanzania wakidai ya kwamba wao wanamiliki share 7 au hisa 7 za kampuni ya IPTL. Watu hao walipingwa vibaya sana na kampuni ya PAP na kampuni ya IPTL na kuziondoa kesi zao mahakamani. Hivyo mpaka sasa hisa 7 zilizokuwa zinamilikiwa na kampuni ya Mecma Corporation ya Malaysia zilinunuliwa kihalali na zinamilikiwa kihalali na kampuni ya PAP au PAP ndani ya IPTL. Vivyo hivyo na hisa 3 zilizokuwa zinamilikiwa na kampuni ya VIP Engineering chini ya James Rugemalira zilinunuliwa kihalali na kampuni ya PAP na zote zinamilikiwa na kampuni ya PAP kama shareholding company ndani ya IPTL. Jambo la pili, ndugu wanahabari, ndugu Saidi Kubenea amekuwa akipotosha juu ya uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Migogoro ya Uwekezaji ICSID juu ya madai ya benki ya Standard Chartered ya Hong Kong. Ndugu wanahabari, mnamo mwaka 1997 kama nilivyosema awali, IPTL ilikopa fedha kutoka benki 4 za nchini Malaysia ambazo nimezitaja kwa ajili ya ujenzi wa mtambo wa kuzalisha umeme uliopo Tegeta jijini Dar es Salaam. Benki ya Standard Chartered imekuwa ikidai kuwa ilinunua mkopo huo kutoka Danaharta Managers Limited mnamo mwaka 2005 na kulipa dola za Marekani milioni 76 na laki moja. Katika zile benki 4 za Malaysia, benki ya Standard Chartered haikuwa miongoni mwa benki zilizotoa fedha mwaka 1997. Lakini Standard Chartered wana madai yao ya kwamba mwaka 2005 walinunua deni la IPTL kutoka Danaharta Managers Limited ya nchini Malaysia kwa dola za Marekani milioni 76 na laki moja. Benki ya Standard Chartered wanadai kuwa hao Danaharta wanadai kuwa kwa madai yao kuwa hao Danaharta waliteuliwa na serikali ya Malaysia kufuatilia malipo au marejesho ya mikopo yote iliyotolewa na benki zile 4 za Malaysia. Ni madai ya Standard Chartered. Benki ya Standard Chartered ilifungua kesi mbalimbali hapa nchini ikiomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa kampuni ya IPTL, yani receiver, na wakapeleka petition for receivership Mahakama Kuu kwa madai kuwa wao ni wakopeshaji creditors wa IPTL. Kesi hizo zao zilipingwa vikali sana na IPTL pamoja na PAP kwamba Standard Chartered Bank ya Hong Kong sio wakopeshaji, they are not creditors wa IPTL, na kwamba IPTL haiwatambui kama wakopeshaji. Baada ya kupingwa vikali, Standard Chartered waliamua kuondoa kesi yao mahakamani. Kiutaratibu, kama wewe unadai ulikopesha kampuni, kampuni imeshindwa kulipa mkopo, unakwenda mahakama kuu, unapeleka maombi au petition ya kuteuliwa kuwa receiver. Maana yake uteuliwe kuisimamia ile kampuni ili hela ambazo unadai ziweze kurudi chini ya usimamizi wako, na zikishalipwa zote unarejesha management ya kampuni kwa kampuni husika, wanaweza kuendelea. Benki ya Standard Chartered walijaribu kufanya hivyo, lakini mwaka 2013 walitoa hizo kesi zao mahakamani baada ya kupingwa vikali, na waliamua kuziondoa wao wenyewe. Baada ya kuziondoa kesi zao katika Mahakama Kuu ya Tanzania, benki ya Standard Chartered wakaamua kukimbilia kwenye mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kiuwekezaji ICSID iliyoko Washington nchini Marekani, na kwenda kufungua kesi mbalimbali dhidi ya TANESCO na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wame withdraw kesi zao hapa nchini. Mitambo ya IPTL iko nchini Tanzania.
Kampuni ya IPTL is a local company, ni kampuni ya kizawa, imesajiliwa hapa nchini, wanahisa wake wote wako hapa nchini. Amefungua kesi Mahakama Kuu yenye mamlaka ya kuamua kama kweli yeye ni mkopaji ili aweze kupewa kusimamia kampuni ya IPTL. Amepingwa vikali, ameamua kuwithdraw. Ametoka, amekimbia nje kwenda Washington kwenye mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi ICSID, anakwenda kufungua kesi dhidi ya TANESCO na serikali. Ndugu zangu, Standard Chartered walifungua kesi dhidi ya TANESCO badala ya kumfungulia IPTL ambaye ndiyo alikuwa mkopaji na ndiye aliyekuwa akilipa mkopo na mahesabu yote alikuwa nayo IPTL. Amekopa IPTL. Aliyekuwa analipa zile benki nne ni IPTL. Aliyekuwa anajua amemkopa nani na kiasi gani kimelipwa ni IPTL. Yeye anakwenda kule, anakwepa IPTL wanaojua kila kitu, anakwenda kufungua kesi dhidi ya TANESCO na serikali. TANESCO na serikali hawakuwa na mkataba wowote na zile benki nne za Malaysia, hawakuwa na mkataba wowote na Standard Chartered Bank. Ndugu wanahabari, TANESCO haikuwa na mahesabu sahihi ya kiwango cha mkopo kilicholipwa na hakuwa na hesabu zozote juu ya mkopo wa IPTL. Na cha kibaya zaidi, IPTL hakushirikishwa kwa namna yoyote ile kwenye hiyo kesi ya ICSID. Maswala ambayo tunajiuliza, TANESCO alikwenda kutetea nini kwenye mahakama hiyo ya usuluhishi wa migogoro wakati mkopaji ameachwa? Ni utaratibu wa kawaida, hata kama TANESCO au serikali angekuwa ni mdhamini garanta, unapokwenda kufungua kesi lazima uunganishe mkopaji na yule garanta, kwa sababu mwisho wa siku anayelipa mkopo, anayefanya marejesho ni mkopaji na sio mdhamini. Ni mkopaji na sio mdhamini. Unapofungua kesi lazima uunganishe wote. Lakini katika kesi hii wakaenda kufungua kesi dhidi ya TANESCO na serikali, na hapo ndipo madudu yalipoanzia, na nitaendelea kutoa ufafanuzi. Wakati Standard Chartered wanafungua hiyo kesi ICSID, ICSID, IPTL ilikuwa chini ya mufilisi, yani liquidator, ambayo ni mamlaka ya ufilisi, yani RITA, ambaye mara baada ya kupata taarifa ya kufunguliwa kwa kesi hiyo aliamua kuiandikia barua mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya kibiashara ya kiuwekezaji kuambia ya kwamba IPTL iko chini ya muflis na kama Standard Chartered Bank wana madai yoyote wayawasilishe kwa muflis. Na ndio utaratibu. Kampuni inapokuwa na liquidation, anapoteuliwa liquidator, kazi yake ni kuisimamia kampuni, lakini pia kuhakiki madeni yote, kukusanya madeni yote, lakini na kulipa wale wote ambao wanadai. Cha kushangaza, ICSID ilipuuza barua hiyo na kuamua kuendelea na hiyo kesi. Baada ya ICSID kutoa uamuzi wa kuitambua benki ya Standard Chartered kama mkopeshaji creditor wa IPTL mwaka 2014, IPTL iliamua kufungua kesi namba 60 ya mwaka 2014 katika Mahakama Kuu ya Tanzania Dar es Salaam dhidi ya Standard Chartered pamoja na TANESCO kupinga uhalali wa uamuzi wa mahakama ya usuluhishi migogoro ya kimataifa ICSID. Na katika kesi hiyo IPTL ilipata zuio, stop order, ya kuizuia TANESCO na serikali wasilipe benki ya Standard Chartered malipo yoyote ya fedha za IPTL. Kuna fedha, mabilioni ya fedha za IPTL ambazo serikali ya Tanzania imezishikilia, haijazilipa mpaka leo, billions of billions of money za IPTL serikali ya Tanzania kupitia TANESCO imeshikilia, haijazilipa mpaka leo, malipo ya tariffs, capacity charges pamoja na energy charges mbalimbali hazijalipwa. Kuna stop order ya mahakama imezuia serikali na TANESCO kumlipa Standard Chartered mpaka hapa hii kesi ya msingi itakapokwisha. IPTL, msimamo wetu ni kwamba uamuzi wa ICSID ulikuwa wa kitapeli na wa kiuongo, na tunataka Standard Chartered athibitishe mbele ya mahakama za Tanzania ni namna gani alinunua mkopo huo. Ndugu zangu, kwa kuwa masuala mbalimbali juu ya IPTL yanaendelea kwenye mahakama mbalimbali, hatutaingia kwa kina sana ili tusiingilie uhuru wa mahakama. IPTL haitambui benki ya Standard Chartered kama ni mkopeshaji wake. IPTL ana mkataba wote na Standard Chartered na kukopa fedha yoyote kutoka Standard Chartered. Mbili, Standard Chartered hana ushahidi wowote wa kununua au kulipa huo mkopo kutoka Danaharta, na hakuna ushahidi wa muamala wowote wa kibenki wa kulipa dola za Marekani milioni 76 na laki moja tangu 2011 wakati PAP inataka kununua hisa za Mecma na hisa za VIP, Standard Chartered walijitokeza wakaambiwa, leteni ushahidi wa kununua huo mkopo wa dola Milioni 76 na laki moja hawakuwa nao. Pia IPTL inapinga kabisa kuwa Dnata alikuwa na mamlaka ya kuiuzia Standard Chartered deni la IPTL, jambo ambalo tunalipinga vikali sana. IPTL tunasema kuwa mkopo uliokuwa umesalia hiyo mwaka 2005 zilikuwa ni dola milioni na 46. Sasa kama zilikuwa zimebakia milioni 46 na IPTL ilikuwa inaendelea kuzilipa, ilikuwaje benki ya Standard Chartered wadai kuwa walinunua kwa dola milioni 76? Ni kwa mahesabu gani? Standard Chartered ana hati za IPTL ambazo ziliweka kama dhamana katika benki Bumiputra ya Malaysia ambayo ilikuwa ni miongoni mwa zile benki nne. Wakati mkopo unachukuliwa mwaka 97 kwenye zile benki nne za Malaysia, IPTL moja ya security document, dhamana iliyoweka ni hati zake za viwanja vyake vilivyopo pale Tegeta ambapo kuna ule mtambo. Tumemuuliza Standard Chartered, kama wewe ulinunua huo mkopo, hizo hati ziko wapi? Tuletee hizo hati mezani ili tuamini ya kwamba zile benki nne zilikuuzia wewe huo mkopo au Dnata walikuuzia wewe mkopo. Mpaka leo benki ya Standard Chartered hawajawahi kuleta hizo hati. IPTL tunapinga vikali sana maamuzi ya aina yoyote ya kuitambua Standard Chartered kama ni mmiliki au mkopeshaji wa IPTL. IPTL tunaiuliza TANESCO na serikali na mwanasheria mkuu wa serikali, kama wao wanaitambua Standard Chartered kuwa ni mkopeshaji wa IPTL na ana madai ya haki, ziko wapi hati za IPTL? Hilo swala la kwanza. Uko wapi ushahidi wa malipo ya dola za Marekani milioni 76 na laki moja telegraphic transfer hizo fedha? Na zililipwa kwenye akaunti gani hizo hela? Na benki gani au ni nani aliyelipwa hizo fedha? Ndugu wanahabari, tumeshaiandikia barua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mwanasheria mkuu wa serikali na mwenyekiti wa tume ya serikali ya majadiliano, the Government Negotiation Team, kuambia wasiguse fedha za IPTL kulipa benki ya Standard Chartered mpaka kesi namba 60 ya mwaka 2014 itakapoisha au mpaka watakapotuita wote mezani na Standard Chartered alete majibu na ushahidi wa nyaraka ambazo tunazihitaji. IPTL inamuonya ndugu Swedi Kubenea na gazeti lake la Mwanahalisi kuacha mara moja kupotosha umma wa Watanzania na kudai kuwa Standard Chartered ni mmiliki wa IPTL na kuwa na madai ya haki dhidi ya serikali. Standard Chartered sio mmiliki wa IPTL. Ndugu wanahabari, jambo la tatu ambalo ndugu Kubenea kwenye gazeti lake la Mwanahalisi amekuwa anapotosha ni makubaliano ya kukiri kosa, pre-bargaining agreement. Gazeti la Mwanahalisi limekuwa likiandika kuwa ndugu Harbinder Singh Sethi aliingia makubaliano ya kukiri kosa, yani pre-bargaining, na mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP, kwenye kesi aliyofunguliwa ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2017, ambapo ndugu Sethi alikubali makosa na kukiri kulipa fedha za Kitanzania bilioni 26 na kwamba Sethi hajalipa fedha hiyo na kuwa DPP hajachukua hatua yoyote. Ndugu zetu wanahabari, mwaka 2017 Harbinder Singh Sethi, mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPTL, alikamatwa na kufunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2017 akiwa pamoja na James Rugemalira wakati wa utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Katika hati ya mashtaka ya kwanza iliyowasilishwa kwenye mahakama ya Kisutu ya tarehe 19 mwezi wa 6 2017, ndugu Sethi alishtakiwa kwa makosa yenye dhamana, bailable offenses. Kwa kuwa makosa hayo yalikuwa na dhamana, mawakili wa ndugu Harbinder Sethi walianza mchakato wa kupambana kuomba dhamana kwa ajili ya mteja wao. Mwendesha mashtaka DPP wakati akiwa Bwana Biswalo Mganga ambaye sasa hivi ni jaji, alipoona wanasheria wa ndugu Sethi na Rugemalira wanapambana wateja wao wapate dhamana, waliamua kubadilisha ile charge sheet, wakaongeza makosa ambayo yana dhamana, yakiwemo makosa ya utakatishaji fedha, money laundering, ambapo walipeleka mahakamani kwenye mahakama ya Kisutu hati ya mashtaka, kwa Kiingereza tunaita charge sheet, ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2017. Kutokana na kuwekwa kwa makosa hayo yasiyo na dhamana, ndugu Harbinder Singh Sethi aliendelea kusota magerezani, akianzia gereza la Segerea na baadaye akahamishiwa gereza la Ukonga tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2021, takriban miaka 4 bila kesi kusikilizwa, without a trial. Naomba mlinoti hilo wanahabari, miaka 4 yuko rumande gerezani bila kesi kusikilizwa, 4 years. Kwa muda wa miaka 4 Kesi hiyo ilikuwa ikiahirishwa kwa madai kuwa upelelezi haujakamilika. Wengi mlikuwa mnafuatilia hii kesi. Miaka 4 mtu yuko ndani, umemnyima dhamana, umemfungulia charge sheet, unasema kesi upelelezi haujakamilika. Maswali ya kujiuliza ndugu wanahabari na Watanzania wote, ni upelelezi gani huo ambao kwa muda wa miaka 4 haukukamilika? Huo upelelezi ulikuwa ukifanyika wapi huko ambako miaka 4 hakukufikika? Na walikuwa wakipeleleza kuhusu nini? Tujiulize kama taifa ili kupata na kufanya review ya haki ya mifumo ya haki jinai kwenye taifa letu la Tanzania. Na tusipofanya hivyo, hili jambo linaweza kuwa limemtokea mmoja lakini likamgusa na mwingine, kwamba mamlaka za nchi zina uwezo wa kutumia sheria kukandamiza uhuru wa mtu, kumweka kifungoni kwa muda wa zaidi ya miaka 4 kwa madai ya kwamba upelelezi haujakamilika. Swali tunajiuliza, kama makosa ya Bwana Abinda Seti yalihusu utolewaji wa fedha kwenye akaunti ya Tegeta Escrow, fedha zile zimetolewa mwaka 2013 2014, amekuja kukamata 2017, kulikuwa kuna miaka 4 hapa. Kwa nini wakufanya huo uchunguzi? Ili wanapomkamata 2017 wawe na ushahidi. Wamemkamata 2017 mpaka 2021, tunaambiwa upelelezi haujakamilika. Miaka 8 ni upelelezi wa namna gani? Kwa nini mtu akamatwe na kufunguliwa mashtaka mazito yasiyo na dhamana bila kuwa mmekamilisha ushahidi? Huyo aliyeandaa hati ya mashtaka aliongozwa na nini? Ushahidi gani au nyaraka gani alikuwa nazo hadi kuona kuwa kuna kesi ya jinai? Ndugu zangu, utaratibu kwenye sheria zetu, kazi ya polisi ni kukamata baada ya kupokea malalamiko, wanachunguza, wakimaliza wanapeleka jadala kwenye ofisi ya mashtaka ya taifa, ofisi ya DPP. Ofisi ya DPP na wanasheria inapitia maelezo ya mlalamikaji, inapitia maelezo ya mtuhumiwa, inapitia na upelelezi uliofanywa, alafu inatoa maoni kama kuna kesi au hakuna kesi. Kama kuna kesi inaandaa charge sheet au hati ya mashtaka. Kama hakuna kesi inaonyesha faili polisi kwamba fanyeni upelelezi. Tunachojiuliza, huyu aliyeandaa hati ya mashtaka za Seth Rugemalira aliongozwa na ushahidi gani? Na kama alikuwa na ushahidi wakati anaandaa hizi charge, kama kweli alikuwa ni mashtaka ya haki, kwa nini miaka 4 wanasota Kisutu bila kesi hiyo kwa mahakama kuu kwa ajili ya kusikilizwa? Hayo ni maswali ambayo taifa lazima tujiulize, na mtu yoyote mpenda haki lazima ajiulize hayo maswali. Ndugu zangu, ni nani aliyekuwa mlalamikaji kwenye hiyo kesi? Na cha kushangaza, ndugu Seth baada ya kukamatwa mwaka 2017 hakuchukuliwa maelezo ya onyo, precaution statement, au hakuhojiwa, na alikaa ndani takriban mwaka mmoja na miezi miwili, yani miezi 14 baada ya kukamatwa bila kuchukuliwa maelezo, kitu ambacho ni kinyume na kifungu cha 50A cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20. Kwa nini hizo nyaraka za ushahidi uliowaongoza baada ya hati ya mashtaka hazikuletwa mahakamani ili mahakama isikilize pande zote mbili na kutoa hukumu kwa miaka 4? Ndugu wanahabari, ukweli ni kuwa TAKUKURU ndio waliokuwa wakipeleleza kesi hii. Hawakupata ushahidi wowote ambao ungeweza kumtia hatiani ndugu Seth. Ulitumika ubabe tu kumkamata Seth na kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi. Narudia, ulitumika ubabe wa kimamlaka kumkamata Seth na kumfungulia kesi ya uhujumu uchumi na kuendelea kumshikilia mahabusu kwenye gereza la Ukonga, huku mamlaka zikijua wazi kuwa hakuna ushahidi wa hatiani. Ndugu wanahabari, serikali inayoongozwa na utawala bora, inayozingatia utawala wa sheria na haki za binadamu kama hii ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, IPTL inajua wazi kuwa haiwezi kuruhusu vitendo vya kiuonevu kama hivi alivyofanyiwa ndugu Seth mwaka 2017 hadi 2021. Kwa kuwa Seth alikuwa ni mgonjwa na sote tunashuhudia, na alikuwa na tatizo la tumbo. Alipoona afya yake inazidi kudhoofika, fuatilieni picha zake mbalimbali wakati yuko ndani, alikuwa anazidi kudhoofika yule mzee. Aliamua kuomba kuingia makubaliano ya plea bargaining ili asalimishe maisha yake, na si kwamba alikuwa anakosa lolote. Kuna wakati kwenye maisha unafika unaona uhai wako ni muhimu sana kuliko mali zingine, na kama watu lengo lao ni hizo mali, ili uokoe afya yako, surrender, kwa sababu mwenye nguvu ameamua kutumia nguvu zake.
Seti aliamua kuomba plea bargaining ili anusuru maisha yake. Mkataba kujua kuwa hiyo kesi, mkitaka kujua kuwa hiyo kesi ilikuwa ya mashinikizo tu na kwa lengo la kumkomoa ndugu Seti, Mzee James Rugemalira ambaye walishtakiwa pamoja na kwa makosa yanayofanana aliachiwa bila masharti yoyote baada ya Seti kukiri makosa na kutoka. IPTL kwa moyo wa dhati kabisa, na tunaomba wanahabari mfikishe salamu hizi kwa Tanzania. Tunampongeza sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiendesha nchi yetu ya Tanzania kwa misingi ya haki, kwa kuzingatia sheria, utu na utawala bora. Kama huyu anastahili kupongezwa na kila Mtanzania mpenda haki. Tunarudia tena, Rais Samia tangu ameingia amejipambanua kuwa kiongozi anayezingatia misingi ya utawala wa sheria, misingi ya utawala bora, kuheshimu utu wa binadamu na ubinadamu na haki ya binadamu. Tunampongeza kama IPTL, tunamwombea afya njema na tunamuomba aendelee hivyo katika utawala wake. Na ndugu wanahabari, ili kuonyesha kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa haki na anayezingatia utawala wa sheria, alipoingia tu madarakani aliunda tume ya haki jinai inayoongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mheshimiwa Othman Chande, na ina wazee wenye hekima katika taifa hili la Tanzania, akiwemo Jaji Sinde Warioba, Waziri Mzee Mkuchika, ndugu Hosea, Dr. Hosea, IGP mstaafu Saidi Mwema, Balozi Ombeni Sefue. Alichagua krimu ya taifa ya watu wenye ubinadamu wanaojua haki ni nini, ili kupitia na kureview mifumo ya haki jinai kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mateso aliyoyapata ndugu Seti ni ubovu wa mifumo ya haki jinai tuliyokuwa nayo katika taifa letu la Tanzania. Tume hiyo iliwasilisha taarifa yake na mapendekezo mengi sana, lakini kwa ubinadamu Mheshimiwa Rais akaiteua hii tume na kuiongezea muda iendelee kufanya kazi nyingine nyingi, ikiwemo kufanya mapitio ya mikataba ya kukiri kosa, plea bargaining agreement. Uamuzi huu ndugu zangu, Mheshimiwa Rais hakukurupuka. Mheshimiwa Rais anajua mengi sana juu ya namna mifumo ya haki jinai ilivyotumika vibaya ya kujenga upya kama taifa. Hakukurupuka Mheshimiwa Rais. Hizi 4R ni falsafa ambayo kila Mtanzania anapaswa kuielewa, na yumkini mwingine anaweza asielewe kwa nini falsafa nne alizokuja nazo Mheshimiwa Rais. Bila hizi falsafa hali ilikuwa mbaya sana. Kama hayakukukuta wewe au ndugu yako, huwezi kuelewa yaliyowakuta wengine na kupelekea Mheshimiwa Rais kuja na hizi falsafa nne. Ikiwa uelewi, ndugu zangu, waulizeni waliokuwa wanaendesha Bureau de Change namna zilivyofungwa na kuchukuliwa fedha, mtaelewa nini maana ya haki jinai na nini maana ya 4R za Mheshimiwa Rais. Lakini ikiwa wewe hajakukuta, waulizeni walioachishwa kazi kwa vyeti feki, na sasa hivi wengine wanaanza kulipwa fidia. Mtu umekaa kazini miaka mingapi na uzoefu wako wote unaondoka bila hata shilingi moja, ndipo utaelewa maana ya 4R. Lakini pia waulizeni waliokuta akaunti zao za benki zimefungwa na hela zimetolewa, au waliokamatwa na kufunguliwa kesi rukuki kila kukicha, kesi rukuki za uhujumu uchumi na kunyimwa dhamana na kutakiwa kuingia makubaliano ya plea bargaining, ndipo mtaelewa maana ya 4Rs. Ukiwa hajakukuta au ndugu yako hajamkuta, huwezi kuelewa maana ya 4Rs na unaweza usielewe nini falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, IPTL tuna imani kuwa tume ya haki jinai inayoongozwa na Jaji mstaafu mkuu Othman Chande itagundua mambo mengi sana ya kiuonevu waliofanyiwa watu chini ya mwamvuli wa plea bargaining. Tunaomba taarifa ya tume itakapotoka iwekwe wazi ili kila Mtanzania aisome. Tunamwomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza taifa letu kwa haki, kuzingatia sheria na misingi yote ya utawala bora. Asikubali kiongozi yoyote wakati wa utawala wake na uongozi wake kutumia madaraka yake vibaya kuonea watu, kwani tunaamini haki huinua taifa. Pili, tunamwomba Mheshimiwa Rais kwa kufuata taratibu zote za kikatiba na kisheria afute sheria zote kandamizi hasa zinazowanyima watu dhamana na kuweka sheria kali zinazozuia kumkamata mtu kabla ya ushahidi kukamilika. Mtu akamatwe baada ya ushahidi kukamilika, na anapopelekwa mahakamani ushahidi uwepo, kesi ianze kusikilizwa, kwa sababu mahakama ndicho chombo Cha mwisho chenye kuamua haki ya mtu. Na ndio maana wanasheria sisi tunaamini na mahakama inaamini ni mara 10 uachie watu waliokosa 99 kuliko kumshikilia na kumweka chini ya jela mtu ambaye hajatenda kosa. Kumweka chini ya jela, kumweka mahabusu mtu mmoja ambaye ni innocent na mahakama haijathibitisha makosa yake miaka 4 ni uonevu mkubwa na uvunjaji wa sheria. Ndugu zangu, ili kuthibitisha kuwa ndugu Harbinder Singh Sethi alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi kwa nia ovu, wakati yupo gerezani Ukonga alilazimishwa kufanya mambo yafuatayo, na leo tunaomba tuambie Watanzania, huku akiahidiwa kuwa kama atasaini au kulipa fedha basi ataachiwa huru ili akajitibie nje ya nchi. Kwa mfano, wakati yuko ndani kwa kipindi cha miaka 4 tangu 2017 mpaka 2021 alilazimishwa kulipa dola za Marekani milioni 2,500,000, takriban bilioni 6, na fedha hizo zililipwa. Tunaiomba TAKUKURU kuchunguza hizi fedha ziko wapi na zilitumikaje. Takriban bilioni 6 alizolipwa kutokana na barua ya mwanasheria mkuu wakati ule Profesa Adelardus Kilangi. Akiwa ndani alisainishwa kwa nguvu hati ya makubaliano, deed of settlement, ya kufuta kesi zake zote dhidi ya TANESCO, dhidi ya serikali na dhidi ya Standard Chartered. Na sio kesi zake, ni kesi za IPTL. Na kumtaka kulipa dola za Marekani milioni 48 bila kuwashirikisha wakurugenzi wa IPTL, bila kuwashirikisha wanahisa wa IPTL. Akasainishwa akiwa ndani. Na bwana jela wa gereza la Ukonga alikataa kuweka muhuri kwenye ile document kwa sababu aliona document ya kiuonevu ya kumsainisha makubaliano mazito mtu ambaye mmemkamata mmemweka ndani kwa ahadi ya kwamba akisaini mtamwachia. Lakini wakati yuko ndani, kati ya mwaka 2017 na 2019 TANESCO ililipa zaidi ya bilioni 25 wakidai kwamba wamelipa kutoka kwenye fedha za IPTL kama VAT on fuel bilioni 25. Tunaomba serikali na TAKUKURU kuzifuatilia hizi fedha bilioni 25 zilizolipwa kutoka kwenye akaunti ya IPTL na TANESCO zililipwa na ziko wapi? Ndugu zangu, alikaa gerezani kwa miaka 4 bila kesi kusikilizwa, huku akiwa mgonjwa wa tumbo na hali ikiwa mbaya sana. Ilibidi asaini plea bargaining ili aokoe maisha yake. Ila tunaamini pamoja na kusaini hiyo plea bargaining, haki itaendelea kutendeka kwa Bwana Sethi chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna wasiwasi na hilo. Kwa kuwa ndugu Sethi hana ugomvi wowote wala malalamiko yoyote ya ukiukwaji wa haki jinai na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sethi hana ugomvi wowote wala IPTL haina ugomvi wowote na serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ataendelea kuheshimu makubaliano ya plea bargaining huku akitumia njia za kisheria na kiutawala kudai haki yake na kupigania ukweli juu ya jambo zima juu ya kesi hiyo. Hana ugomvi Sethi na Mama Samia, Rais Samia hana ugomvi na DPP wa sasa hivi. Ataendelea kuheshimu makubaliano ya plea bargaining, lakini huku akiziomba mamlaka zinazohusika kuchunguza uhalali wa hili jambo. Uhalisia ni kwamba aliamua kuokoa maisha yake, ndio maana akasaini yale makubaliano. Na Sethi ataendelea kwa sababu anajua fika hayo yote yalijengwa si wakati wa utawala wa Rais Samia, ni wakati wa utawala uliotangulia. Ndugu zangu, uamuzi wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania katika maombi ya marejeo ya namba 190 ya mwaka 2013 na umiliki wa IPTL. Gazeti la Mwanahalisi limekuwa likiandika habari ambazo sio sahihi juu ya umiliki wa IPTL na kudai kwamba Mahakama ya Rufaa ilimnyang'anya Bwana Sethi umiliki wa kampuni ya IPTL. Kwanza niweke wazi, Sethi sio mmiliki wa IPTL. IPTL ni kampuni ya wanahisa wanne sasa hivi ambayo yote ni makampuni, hakuna mtu binafsi aliye na share za IPTL. Sethi ni mkurugenzi wa IPTL na mwenyekiti mtendaji wa IPTL. Kampuni zinamilikiwa na wanahisa na si wakurugenzi. Kwa hiyo taarifa hizo za Mwanahalisi ni za uongo na upotoshaji. Hakuna sehemu yoyote katika uamuzi huo ambayo mahakama ya rufaa imetamka nani ni mmiliki au nani si mmiliki wa IPTL.
Swala la umiliki wa IPTL ni swala la kisheria, na mmiliki wa nyaraka za kampuni yoyote katika nchi yetu ya Tanzania na ambaye anaweza kutuambia nani ni mmiliki ni mamlaka ya usajili wa makampuni ambayo ni BRELA. Mabadiliko yoyote ya wanahisa wa kampuni yoyote hufanywa na BRELA mara baada ya kupokea nyaraka za kisheria, kuwasilishwa na taratibu zote kufuatwa. Swali, kama mahakama ya rufaa ilitamka kuwa MECMA au Standard Chartered au Bwana Rugemalira ndio wamiliki wa IPTL tangu mwaka 2021 ambapo maamuzi hayo yalitoka, kwa nini mpaka leo hii hawajawasilisha maamuzi hayo BRELA ili wao watambulike kuwa ni wamiliki? Madai ya malipo ya trilioni 1.7. Naomba hilo gazeti. Trilioni 1.7. Hili gazeti lake limeandikwa hivi: dili la IPTL la iva, nyaraka zanyofolewa kumbeba Singasinga, sasa kuchotewa zaidi ya trilioni 1.8. Hili gazeti. Na ukisoma anaichonganisha tu bure serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, rais anayeongoza kwa haki na kufuata misingi ya sheria. Gazeti la Mwanahalisi limekuwa likiandika kuwa kuna mpango wa kuilipa IPTL trilioni 1.8. Tena anaandika anasema fedha za walipa kodi wa Tanzania na kwamba malipo hayo si halali. Anasahau ya kwamba IPTL ilizalisha umeme na kuiuza TANESCO na TANESCO hawajaweza kulipa. Ukweli ni kwamba hakuna mpango wowote wa kuilipa IPTL malipo yoyote kinyume cha sheria au taratibu na isivyo halali. IPTL inaidai TANESCO na serikali ya Tanzania malipo yake halali kama ifuatavyo. Moja, malipo ya umeme ambapo IPTL iliuzia TANESCO kati ya mwaka 2014 mpaka 2018, kipindi ambacho leseni ya kuzalisha umeme ilikuwa hai. Fedha nyingi tuliuzia umeme TANESCO na hazijalipwa. Pia IPTL inadai fidia kwa TANESCO na serikali kwa kuvunja mkataba wa kuuza umeme, Power Purchase Agreement, na mkataba wa utekelezaji na udhamini kwa kukataa kuuisha leseni ya kuzalisha umeme. Mwaka 2018 leseni ya kwanza iliyotolewa kwa IPTL na Wizara ya Nishati ya kuzalisha umeme iliisha, sababu leseni ile ilikuwa ya miaka 20, ilitolewa 2018, mwaka 1998, ilipofika 2018 ikawa imeisha. Kwa hiyo ilibidi leseni ile waiuishe iende mpaka 2022, kipindi ambacho ule mkataba wa Power Purchase Agreement utakapoisha. Serikali ya Dr. Magufuli ilikataa kuuisha leseni hiyo kinyume na mkataba wa udhamini wa serikali na Implementation Agreement ambao ulieleza wazi kwamba serikali itahakikisha leseni na vibali vyote vya kuzalisha umeme ambavyo IPTL atavihitaji apewe bila kikwazo cha aina yoyote. IPTL inaidai serikali fidia kwa kufunga kiwanda cha IPTL kibabe na kuweka askari polisi wa FFU kulinda ambao wapo mpaka leo. Waliponyima ile leseni wakafunga ile mitambo, wakaweka askari wa FFU, wakafukuza management yote ya IPTL kinyume na sheria na mikataba. IPTL inaidai fidia serikali kwa kuzima mitambo ya IPTL na kuichukua mitambo hiyo kinyume cha sheria na mikataba na kuweka FFU kulinda huku mitambo hiyo ikiharibika na kuibiwa. Na sasa hivi ndugu zangu, mitambo ile ya IPTL imekuwa ni scraper, imekwisha kabisa. Pamoja na kwamba pale kuna FFU, hali inayoendelea kwenye ile mitambo ni mbaya. IPTL tunaitaka serikali kulipa fidia hiyo. Nitaonyesha baadhi ya picha muone hali ilivyo mbaya kwenye ile mitambo. Hizi ni baadhi ya picha. Naomba unipe moja moja. Hizi ni baadhi ya picha za hali ilivyo. Pale kuna FFU, lakini kuna vijana ambao wameshakamatwa wanaingia mule, wanaiba copper wires na vyuma mbalimbali, wanaenda kuuza kama vyuma chakavu. Na mnaweza mkaona gari ambalo lilikamatwa likiwa kule ndani likiwa limejaa hivi vifaa. Kampuni mitambo inaendelea kuoza chini ya usimamizi wa serikali. Ona hili gari lilikamatwa, hivi vifaa. Mkienda kituo cha polisi cha Madale mtavikuta, mkienda Mabwepande polisi, mkienda Central ama mkienda polisi Oysterbay. Na hili gari naamini bado liko chini ya ulinzi wa polisi. Lilikamatwa limejaa vifaa vinavyoibiwa na kuharibiwa kutoka kwenye mitambo ya IPTL. Ona mashine namna ambavyo zimekongoleka. Mtambo ule umebaki ni scraper kabisa.
Na tunaiomba serikali ichukue hatua za haraka sana, maana hasara itakuwa kubwa kweli kweli kama hatua zitachukuliwa. Inavyoonekana kuna mpango wa kuhujumu mitambo hii na hali ni mbaya sana. Hizo picha zote hizo ni uharibifu mkubwa wa mitambo ya IPTL pale Tegeta. Wanahabari mnaweza mkaomba kwenda kutembelea, kama mtawasiliana na Afande Mlilo awaruhusu na FFU wake mwende kutembelea. Hali ni mbaya. Hiyo ndio hali halisi ya mitambo ya kufufua umeme ya IPTL iliyojengwa kwa mabilioni ya fedha, lakini sasa inaibiwa na kuuzwa kama vyuma chakavu. Jitihada tu za vijana wa ulinzi shirikishi wa mitaa ya Tegeta, Wazo kule Salasala ndio wanaosaidia kutoa taarifa kama hizi. Hali ni mbaya. Hiyo yote ni uharibifu wa mitambo ya IPTL. Mitambo imekuwa scraper na tunadai fidia. Pia IPTL inadai fidia ya ardhi ambapo ipo hiyo mitambo ya IPTL. Ardhi hiyo iko pale Tegeta, Dar es Salaam. Yote imechukuliwa, iko chini ya serikali. Kesi juu ya madai haya ziko mahakamani ambapo tunaamini haki ya kila mmoja itapatikana na kujulikana. IPTL tuko tayari kukaa mezani na serikali. Tuko tayari kukaa mezani na Standard Chartered kama na madai ya haki. Kwa sababu madai tunayodai kama IPTL ni mengi sana kuliko kiwango chochote ambacho anadai mtu yoyote. Iko tayari kukaa mezani kwa ungwana na tunaamini chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan haki ya IPTL itajulikana. Mwisho, kutokana na gazeti la Mwanahalisi kuandika habari za uongo dhidi ya IPTL, IPTL inalitaka gazeti la Mwanahalisi kuomba radhi, kukanusha habari hizo na kulipa fidia kama barua ya mawakili wa IPTL ilivyomtaka. Gazeti la Mwanahalisi lisipotimiza maagizo hayo, tutaifungulia kesi wamiliki wa IPTL, yani Hali Halisi Publishers Limited, wahariri, wachapishaji pamoja na mwandishi nguli wa hizo habari Bwana Saidi Kubenea katika mahakama na kuomba fidia kwa kuchafua IPTL, PAP pamoja na ndugu Abinda Sete. Tunawashukuru sana Watanzania wote na wapenda haki na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza nchi kwa kuzingatia misingi ya haki na utawala bora. Sisi kama IPTL hatushangai sasa hivi kuona watalii wanakuja wengi nchini, kuona wawekezaji wakubwa wengi wanakuja nchini kwa sababu ya utawala unaozingatia sheria na haki za binadamu. Taifa lolote lile duniani linapokuwa na kiongozi ambaye anaminya haki za binadamu, azingatie utawala bora na utawala wa sheria, hamwezi kupata uwekezaji. Hakuna mwekezaji yuko tayari alete fedha zake nchini alafu baadaye atoke maamuzi ya kidikteta ya kuconfiscate na kuchukua mali na mtaji aliyowekeza. Hayupo hata mmoja. Na bahati mbaya zaidi, wawekezaji duniani huwa wanaambizana na wanafuatilia kwa kina. Unapomtendea ndivyo sivyo mwekezaji mmoja, unaathiri rundo la wawekezaji wengi sana. Hawataamua kuja kuwekeza kwenye nchi yako kwa sababu ya uonevu. Kiwango kikubwa sana cha uwekezaji kinachoendelea nchini wa Tanzania, mimi niwaambie, ni kwa sababu ya uongozi imara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji wana imani naye. Unapokuwa na uongozi ambao unazingatia sheria, wawekezaji wanataka predictable regime of government. Unapokuwa na ni predictable regime of government, hakuna mwekezaji atakuja. Maana yake ajui kesho nini utaamka utaamua nini. Sheria iko pale, unamkaribisha kutumia sheria, akisha kuingia unabadilisha sheria au unamgeuka unaenda kinyume na zile sheria. Hakuna mwekezaji yuko tayari kupoteza mtaji wake. Watanzania tuendelee kumuunga mkono Rais Samia kwa kazi kubwa anayofanya. Hata hawa tunaowaita wanyonge wanaajiriwa na hawa wawekezaji, ndio walio na mitaji. Unapowaleta wawekezaji nchini wanaajiri. IPTL ilikuwa imeajiri Watanzania zaidi ya 100. Leo hii hawana ajira, wote wako nyumbani wanahangaika. Ndio changamoto unapokuwa na regime inayoponda uwekezaji, unaua mpaka ajira, maana serikali haiwezi kuajiri Watanzania wote. Kwa hiyo waombe Watanzania tuendelee kumuunga mkono Rais Samia kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya ya kuhakikisha kwamba tunaendesha nchi kwa kusimamia misingi ya haki na utawala bora. Nawashukuru sana wanahabari, hili ndio tamko rasmi la IPTL na nawatakia kila laheri. Naamini kwa kuwa bado kuna kesi kadhaa ziko mahakamani, tutaendelea kuheshimu taratibu za kimahakama, lakini ili kuzuia upotoshaji unaoandikwa na gazeti la Mwanahalisi, tumeona ni wakati mwafaka kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya mambo yanavyoendelea, na asipoomba radhi tutamshtaki Bwana Kubenea mahakamani. Asanteni sana wanahabari, nawashukuruni sana. Asante sana.